Na mafundisho yetu siku ya leo. Tunaenda direct katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza mstari wa kwanza mstari wake wa 23. Wakorintho wa kwanza 1:23. Katika Jumapili nne hivi, zaidi ya Jumapili nne ambazo zimepita, tumekuwa tukijifundisha ni nini maana yake kufa, kuzikwa na kufufuka kwa Yesu. Kwa hivyo basi tumekuwa tukiangalia kwa ndani sana. Tumekuwa tukiangalia kwa ndani ni nini maana yake DBR ama Death, Burial and Resurrection. Msomaji, tuko katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 1:23. Ni kwa nini tunahubiri? Paulo alipokuwa anazungumza na kanisa la Wakorintho alisema ya kwamba but we preach Christ crucified, ya kwamba tunamhubiri Yesu aliyesulubishwa. Ningependa unisomee kwa Biblia ya Kiswahili, msomaji. Wakorintho wa kwanza 1:23.
Bali sisi tuna mhubiri Kristo
Bali sisi tunamhubiri Kristo
aliyesulubiwa.
aliyesulubiwa. Kwa hivyo kumhubiri Kristo, mahubiri yetu ni kuhusu Kristo. Paulo anawaambia kanisa la Wakorintho, kanisa anawaambia kwamba tunamhubiri nani? Kristo. Kwa hivyo mhubiri ambaye ni mhubiri lazima awe ni mhubiri wa Kristo. Mhubiri wa Kristo anahubiri kufanya nini? Kusulubishwa. Hebu rudia hiyo aya inasemaje? Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 1 mstari wa 23.
Bali sisi tunamhubiri Kristo aliyesulubishwa.
Aliyesulubishwa kwa Wayahudi ni kikwazo, na kwa Wayunani Ni upuzi.
Kwa Wayahudi ni kikwazo, na kwa Wayunani ni upuzi.
Umeona? Waibrani, watu wa Wayunani walikuwa na shida. Watu wa Yunani walikuwa na shida kwa sababu kwao ilikuwa ni kikwazo. Injili ya msalaba kwa watu wa Wayahudi kwao ilikuwa ni nini? Ni kikwazo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nao kwa watu wa mataifa ilikuwa ni nini? Ni upuzi. So injili ya msalaba unapoingia katika watu wa mataifa na watu wa Wayahudi, wote walikuwa wanaona kusulubishwa kwa Yesu ikiwa na kizuizi ama ikiwa na upuzi fulani. Hivyo hivyo mpaka siku ya leo watu wengi hawajawahi elewa kufa na kuzikwa na kufufuka kwa Yesu maana yake ni nini. Utasikia mtu anakuambia kuhubiri ni unahubiri kuhusu pesa. Kuhubiri unahubiri kuhusu vitu fulani vya duniani. Lakini Paulo anasema ya kwamba sisi tunamhubiri Kristo aliyesulubishwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapohubiri tunahubiri Kristo. Yesu ndiye injili. Nje ya Yesu hakuna injili. Jumapili iliyopita tuliweza kuona ya kwamba kufa kwa Yesu msalabani iliweza kuondoa watu wa mataifa wakaletwa karibu, watu wa Wayahudi wakaweza pia kuvunjwa kizingiti kilikokuwa katikati ya watu wa mataifa na watu wa Wayahudi. Kwa hivyo basi watu ambao ni Wayahudi na watu ambao ni watu wa mataifa, hao ndio wakati wanaokoka ndio wanaitwa kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mkristo ama kanisa ni unganiko la Myahudi na Mgiriki ama mtu wa mataifa ambaye ameamini Kristo, ambao wameingizwa ndani ya Kristo, hao ndio wanaitwa kanisa. Kanisa ni muunganiko wa watu ambao wanamwamini Kristo kama injili yao. Ndio maana yake Paulo akasema ya kwamba sisi tunamhubiri Kristo, kwa Wayahudi ni kizuizi, kwa watu wa mataifa ni nini?
Upuzi.
Ni upuzi. Endelea.
Bali kwao waitwao Wayahudi, kwa Wayunani, kwa Wayunani Kristo nguvu ya Mungu.
Bali kwao waitwao Wayahudi na Wayunani, kwa Wayunani Kristo nguvu ya Mungu. Yaani Kristo, haleluya! Kristo ndiye nguvu ya Mungu. Nje ya Kristo hakuna nguvu ya Mungu.
Maana ya kwamba kama wewe unamtaka nguvu za Mungu, hatuombi nguvu za Mungu zishuke. Ndani ya Kristo ndipo nguvu za Mungu zinakaa. Sijui kama unanielewa.
Amen.
Sijui kama unanielewa rafiki yangu. Nguvu ya Mungu haiko katika maombi. Nguvu ya Mungu haiko katika kula ama kujinyima kula na kufunga. Nguvu ya Mungu haiko katika vitu hizo, lakini nguvu ya Mungu iko ndani ya Kristo. Maandiko imesemaje? Hebu rudia hiyo aya vizuri. Mstari wa ngapi unasoma msomaji?
24.
24, rudia.
Bali kwao waitwao Wayahudi kwa Wayunani ni Kristo nguvu ya Mungu.
Bali kwao waitwao Wayahudi kwa Wayunani ni Kristo nguvu ya Mungu. Kristo ni nguvu ya Mungu. Nje ya Kristo hakuna nguvu ya Mungu. Kwa hivyo kama wewe umeokoka, ukiingia ndani ya Kristo una nguvu ya Mungu. Hauombi nguvu ishuke. Unajua tumekuwa na hivi kufikiria ya kwamba maombi ndiyo inashukisha nguvu za Mungu. Watu wamekuwa wakifikiria wakati wanaomba sana, hiyo ndivyo nguvu inashuka. Watu wamekuwa na maombi wanapokuja katika ndani ya nyumba ya Bwana, wanakuja wanasema ya kwamba wakati nakutanika hapa katika ushirika, utasikia mtu akisema ya kwamba sisi tunazima tuombe ndio nguvu za Mungu zishuke. Lakini Paulo anatuambia ya kwamba Kristo ndiye nguvu ya Mungu, na ndio maana yake tunahubiri Yesu na kusulubishwa kwake. Haleluya. Sema mimi nina nguvu za Mungu.
Mimi na nguvu za Mungu.
Sema kwa sauti basi, sema mimi nina nguvu za Mungu kwa sababu ninakaa ndani ya Kristo.
Mimi nguvu za Mungu kwa sababu ninakaa ndani ya Kristo.
Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Kwa hivyo tumekuwa tukiangalia hiyo na tukakuja tukaona kwamba wakati Yesu alipokuwa msalabani kuna kitu kilifanyika. Tukaona alipokuwa msalabani kuna ile tunayoitwa alikufa mara mbili. Tulisema katika Jumapili iliyopita kwamba Yesu alikufa kiroho na Yesu akafa kimwili. Katika kufa kwa Yesu msalabani, watu ambao ni wa macho wanaona mwili ukifa, lakini katika kiroho pia alikufa ili aweze kumuondoa mwanadamu katika kero la dhambi.
Amen.
Tunaelewana? So kufa kwa Yesu msalabani ilikuwa ni lazima afe ili kila mtu aweze kuhesabiwa haki kwa njia ya imani ndani yake.
Amen.
Hautaitwa Myunani, hautaitwa Myahudi, hautaitwa Mkatoliki, hautaitwa MGBC. Wewe unaitwa kanisa la Kristo.
Amen.
So kuwa ndani ya Kristo ni kuwa ndani ya kanisa la Kristo. Nilipokuwa napitia Biblia yangu iliniambia hivi, naye Yesu alipokuwa na wanafunzi wake, jamaa mmoja alikuwa anaitwa Petero, kuna kitu aliuliza, naye Yesu akamwambia, si nyama imekufundisha, si mwili huu, ni ufunuo. Yesu aliwauliza wanafunzi wake akawauliza, je, watu wanasema mimi ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Watu wanasema. Na nikawafundisha kuhusu Jumapili ya kwamba mtu akitaka kukuambia kitu anakuja kwako, hasemi ni yeye, huwa anasema ni watu. Kwa sababu watu hawawezi kuwapata mahali popote. Hata wakati mtu anataka kukusengenya atakuja kuambie watu wanasema. Hata sema mimi ninasema. So watu hujificha katika jina watu, kwa sababu watu hawawezi kuwapata duniani. Hakuna kitu kama watu. Hata ukitaka kutembea huku watu wanasema wewe ni mwizi, utaenda kutafuta nani? Bwana Yesu asifiwe. Watu wakisema wewe ni mwizi, wewe utaenda kutafuta nani? Hamuna. Naye Yesu akawauliza hao watu hao, kwa sababu wao wanaongea, wanasema mimi ni nani?
Mmoja akasema Elijah, mwingine akasema wewe ni nabii wa zamani, mwingine akasema mambo yake. Lakini ilipofikia mahali akawauliza, na nyinyi mnasema mimi ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati unahitaji personal revelation, unahitaji ufunuo wako mwenyewe kujua Yesu ni nani katika maisha yako. Yesu alipouliza, Petero akajibu, wewe ni mwana wa Mungu. Naye Yesu akamwambia, haukufunuliwa hii na nyama na mwili, ni Roho amekufunulia. Yesu akaendelea akamwambia ya kwamba katika juu ya jiwe hili nitalijenga kanisa langu. So kanisa ni la Kristo, si la mtu yeyote. Kuna watu wanakuambia nimesikia umeanza kanisa lako. Si lako. Hakuna kanisa la mtu duniani. Kanisa lina mwenyewe na mwenyewe ni Kristo. Na ndipo tukaona Jumapili iliyopita ya kwamba Yesu, kwa sababu kanisa ni lake, alikuja kukufa kwa ajili ya kanisa lake. So msalabani Yesu anakufa ndio, lakini anakufia nini? Kanisa lake. Ili yeyote anayemwamini apitie kwa njia yake atapata uzima wa milele. Jumapili iliyopita kuna kitu tulijifundisha na kuna watu ambao hawakukipata vizuri. Nataka turegelee kitabu cha Yohana 14 mstari wa 4. Kitabu cha Yohana 14 mstari wa 4. Tulisema ya kwamba wakati Yesu alisema ya kwamba mimi ninaenda kuandalia mahali, Yesu alikuwa anaenda katika msalaba na watu wengine hawakupata vizuri. Nataka turegelee ili tuweze kuelewa. Tuko hapa kwa ajili tunataka kusoma. Haleluya. 14 mstari wa 4, soma Biblia inasemaje?
Mstari wa 4. Nami niendako
Nami niendako mwaijua njia.
mwaijua njia. Tomaso akamwambia,
Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia?
Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia?
Hebu sikiza vizuri. Thomas hajasema mimi sijui, amejificha pia kwa watu. Sisi hakunanga watu, hakunanga kitu kama sisi. Hakusema mimi sijui njia, alisema sisi.
Sisi.
Kwa sababu katika wingi ndiko watu hujificha. Katika wingi, kwa sababu katika wingi hauwezi kuhukumiwa, kwa sababu si wewe. Tunasema ni watu wanasema. Na ukienda hata kwa sheria watakuuliza watu ni nani. Tunataka utuletee mtu na jina lake na wakati fulani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tomaso akamuuliza, sisi wasema tunajua njia, tunajua uendako, sisi hatujui bana. Aha. Endelea.
Hatujui.
Hatujui.
Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako,
Akamwambia, Bwana, hatujui uendako, nasi twaijuaje njia?
nasi twaijuaje njia?
Aha.
Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, ukweli na uzima.
mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Yesu akamjibu nani?
Tomaso,
Tomaso. Akamwambia Tomaso, ninataka uelewe ya kwamba kuanzia saa hii ya kwamba njia haipatikani mahali pengine. Yesu hatengenezei watu njia, bali mimi Kristo ndiye njia. Hamuna ukweli mwingine nje, mimi Kristo ndiye ukweli, na hakuna uzima nje ya mimi, mimi Kristo ndiye uzima. So wakati uko ndani ya Kristo, uko ndani ya uzima wa milele. Wakati uko ndani ya Kristo, uko ndani ya njia, na wakati uko ndani ya Kristo unahubiri ukweli. Ukweli si maneno watu ambao wametunga. Ukweli ni mtu anaitwa Kristo. Wakati ambapo nilipokuwa naangalia hiyo aya, nilipata ufunuo. Ufunuo uko hapo mbele. Hebu tazama kwa makini. Hebu tazama kwa makini sana. Aha.
mtu haji kwangu kwa Baba, mtu haji kwa Baba,
Mtu. Yesu hakusema watu, amesema mtu.
mtu.
Ni wewe mwenyewe uamue kwenda kwa Yesu, si watu wakuamulie. Haleluya. Akasema mtu Kuja na ametupatia kila kitu, wewe ndio unaamua kwenda kuchukua. Haleluya.
Amen.
Mtu haji kwangu,
Mtu haji kwangu, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Mtu haji kwa Baba. Maandiko haisemi mtu haendi kwa Baba, inasema haji.
Haji.
Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama unaelewa hii ya kwamba inasema ya kwamba mtu haji, haijasema kwamba mtu haendi. Unapata? Kuna ufunuo unapata?
Amen. Amen.
Maandiko haijasema ya kwamba mtu haendi kwa Baba, hapana. Inasema mtu haji kwa Baba kwa sababu Yesu ndiye Baba, lazima uende kwake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu haji kwa Baba.
Kwa
Msomaji.
mtu haendi kwa Baba. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Kama mngalinijua,
Kama mungalinijua. So dunia hii tuko na shida ya kujua Kristo.
mimi.
Na ndio maana yake Petero na timu yake wakaulizwa na Yesu siku moja, je, nyinyi mnasema mimi ni nani? Kwa sababu kumjua Kristo unamjua wewe personally katika maisha yako. Si mchungaji anakujulisha kuhusu Kristo. Wakati mchungaji anakufundisha, wewe unapaswa kuwa na kitu kinaitwa personal encounter. Ni lazima uwe mwenyewe pia uko na roho ambaye ameshuhudia kila mchungaji amesema ni cha kweli ama ni cha uongo. Kwa sababu wakati ulipozaliwa ulizaliwa na roho yule yule aliyemzaa mchungaji. Hebu sikiza, mchungaji hana upako mkuu kuliko ule uko nao wewe. Nitarudia, mchungaji hana upako mkuu kuliko ule uko nao wewe, kwa sababu upako ulio ndani yako ndio upako ulioko ndani ya mchungaji. Unajua, tumekuwa tukifikiria upako ni kitu ambacho hakieleweki. Watu wengine hufikiria upako ni emotions. Wakati unasikia, na ndio maanake watu wa kitambo walikuwa wanasema the presence of God is here. Kwa sababu wakati Adamu na Hawa walianguka, turudi nyuma kidogo. Ni kwa nini Yesu anakuja kufa ili ajinunulie kanisa? Ni kwa sababu wakati Adamu na Hawa walikufa kiroho, wakati walikula tunda wakafa kiroho, maandiko inasema ya kwamba walianguka. Na wakati walianguka kutoka katika utukufu wa Mungu, wakaingia katika giza ambayo ni giza ambayo ni dhambi. So wakati waliingia katika hiyo giza, walihitaji mtu wa kuwakomboa kutoka gizani. So wakati Yesu amekuja, anasema ya kwamba nyinyi, anauliza wale wanafunzi, je, nyinyi mnanijua kama nani? Kwa sababu dunia mzima ilikuwa haijamuelewa Yesu ni nani. Kwa sababu wakati Adamu na Hawa walikula tunda, giza iliingia ndani ya maisha ya wanadamu. Namba 2, upofu ukaingia ndani ya mioyo ya wanadamu. Watu wakawa vipofu wa kiroho, wakawa wamekufa kiroho. So Yesu alihitaji kuja ili awaondolee kero la dhambi, ili awafungue macho. Wakati Yesu alipoingia mara ya kwanza kusimama kwa madhabahu, alisema ya kwamba kitabu cha Luka 4 mstari wa 18. Hebu tusome pale. Tunaangalia maana ya msalaba. Kitabu cha Luka 4 mstari wa 18. Watu wengi hufikiria hii aya inazungumzia vitu vingine tofauti, lakini kuanzia leo nataka tuiangalie hii aya na njia nyingine tofauti kuliko ile ambayo unaielewa. Hebu tusomee kitabu cha Luka 4 mstari wake wa 18.
Mstari wa 18.
Aha. Soma.
Basi kwa maonyo.
Aha. Luka 4 mstari wa 10.
Na
Soma kuanzia 17.
Luka 4 mstari wa 18.
Aha.
Roho wa Bwana yu juu yangu,
Yesu alipoingia katika siku ya Sabato akawaambia ya kwamba Roho wa Mungu yuko juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema.
kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri masikini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena,
Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao. Aha. Na vipofu kupata kuona tena.
kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana
Aha. Kuwaacha huru waliosetwa na kutangaza mwaka wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
uliokubaliwa.
Yesu alikuja kuwatoa watu upofu. Yesu akizungumza anaquote kitabu cha Isaya. Na kitabu cha Isaya kilikuwa kinamtabiri kuhusu Yesu, kazi yake itakuwa ni nini. So Yesu alikuja number 1 kuwaondolea watu nini? Soma. Nataka tuangalie hizo points moja kwa moja. Number 1,
Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao.
amenituma kutangaza wafungwa. Wakati Yesu alipotumwa, alitumwa kufungua wafungwa. Wafungwa ambao wanazungumzia sio wale wako korokoroni, sio wafungwa wako katika prison ndio wamekuja kufungua. Yesu anawaambia ya kwamba mimi nimekuja kuwafungua watu kutoka ufungwa wa sheria. Nimekuja kufungua watu kutoka kwa ufungwa wa Musa. Wewe ushawahi ona Yesu akienda korokoroni akafungua watu katika maisha yake? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaposoma Biblia kuna mahali uliona Yesu akienda kuangalia watu kwa prison akawafungua? So aya ile inasema ya kwamba amekuja kuwafungua wafungwa, ni wafungwa waliokuwa wamefungwa na sheria.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Number 2.
Samahani, samahani.
Aha.
Tarudia pale.
Rudia.
Kwa maana amenitia mafuta
Amenitia mafuta kuwahubiri masikini habari njema.
kuwahubiri masikini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao.
Aha. Kuwatangazia wafungwa. Hiyo ni ya pili. Ya kwanza ilikuwa ni kwamba amekuja kutangazia kina nani? Maskini. Nini?
Habari njema.
Masikini anaozungumzia si umasikini wa pesa, sio umasikini wa chakula, ni watu ambao wako na umasikini wa neno.
Mm.
Unanielewa?
Amen.
Amen.
Wakati anasema nimekuja kuwatangazia masikini, si masikini wa kifedha. Kwa sababu watu wengi huchukua ile aya wanasema kwamba Yesu alihubiri kuhusu pesa. Hebu irudie tena hapo mwanzo. Tuko hapa kusoma. Aha.
Mwanzo. Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri masikini habari njema.
Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri masikini habari njema. Masikini wanahitaji habari njema.
Njema.
Dini ya Musa ilikuwa na umasikini. Kuangalia hiyo aya kwa kidani, tuangalie kitabu cha Ufunuo 3 mstari wa 17. Inasema ya kwamba nyinyi mnafikiria ni matajiri na hamjui ya kwamba nyinyi ni masikini. Nunueni kwangu dawa mpake macho mpate kufanya nini? Kuona. Kitabu cha Ufunuo 3 mstari wa 10 na ngapi?
Na saba.
Soma. Tulisema hiyo ni reference verse. So unapoandika hapo unaandika ya kwamba it is a reference verse. Bado tuko katika kitabu cha Luka 4 mstari wa 18. Hebu tuangalie kitabu cha Ufunuo inasemaje kuhusu maskini ni upi?
10
Na saba.
17. Soma.
Kwa kuwa wasema mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja.
Kwa kuwa wasema mimi ni tajiri, nimejitajirisha, Kwa sababu mtu wa dini anafikiria ya kwamba kwa sababu anashika sheria yeye ni tajiri, yeye ni mwalimu wa sheria, yeye ni tajiri. Yohana alipokuwa anaandika akiangalia prophetic word ya Yesu akamwambia ya kwamba nyinyi hudhania nyinyi ni matajiri. Aha.
Wala sina haja ya kitu,
Wala hivyo ndivyo mnasema moyoni, sina haja ya mtu kunifundisha kitu, mimi ni tajiri,
wala sina haja ya kitu, nawe hujui,
wala sina haja ya kitu. Nawe hujui, underline jina kujua, nawe hujui ya kuwa wewe umnyonge number 1,
nawe hujui ya kuwa wewe umnyonge na mwenye mashaka na masikini na kipofu na uchi.
na mwenye mashaka na masikini na kipofu na uchi. Umeona hiyo mambo yote ndiyo ilinenwa na Yesu katika kitabu cha Ufunuo 4. Upofu uko hapo, umasikini uko hapo. Hebu tusikie ni nini anaambiwa ni umasikini wa nini. Endelea.
Nakupa shauri
Nakupa shauri
ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako
ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho
isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona.
ya kujipaka macho yako upate kuona. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Yesu alipokuwa anazungumza katika kitabu cha Luka 4 kinabii, alikuwa anawaambia Mafarisayo ya kwamba mimi nimekuja, akiwa siku ya Sabato akiongea na watu wa dini, anawaambia ya kwamba mimi nimekuja kuwatangazia masikini utajiri, habari njema. Habari njema ni kwamba mimi mwenyewe nitakufa na niweze kufufuka ili kila mtu aniaminie aipokee uzima wa milele. Kwa hivyo basi, kwenu masikini nimekuja pia. Wamaskini wa neno, anawaambia kiprofeta katika kitabu, katika unabii ya kwamba nunueni kwangu dawa mpake kwa macho, kwa sababu namba ya pili inasema wao ni vipofu. Hebu turudi katika kitabu cha Luka 4 mstari wa 17, 18. Tumeona ya kwamba ni maskini, tumeona maskini ni wa neno. Endelea.
Mstari wa 18.
Aha.
Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana
Aha. Kwa maana
amenitia mafuta kuwahubiri masikini habari njema.
amenitia mafuta kuwahubiri masikini habari njema. Tumeona habari njema ni kuhusu Kristo, kufa, kuzikwa na kufufuka kwa Yesu.
Amen.
Katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15:1 mpaka 4 inasema ya kwamba habari njema ni kuhusu Kristo. Na katika Jumapili iliyopita nikawaambia habari si habari kama si ile iliyopita. Hawezi kuandika habari ya kesho ama namna gani?
Amen.
Je, unaweza kuandika habari ya kesho? Habari ni habari kwa sababu ishafanyika. Yesu amekuja kuambia, nimekuja kuwatangazia habari njema ya kwamba mimi ndio dawa ya umasikini wenu. Injili ni mimi. Endelea.
Hapo hapo.
Aha, yeah, endelea.
Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao.
Amenituma kuwatangazia wafungwa, kwa sababu kufungwa kwao wamefungwa kongwa ya sheria. Kitabu cha Acts, Matendo ya Mitume 15 inasema ya kwamba wamefungwa na itikadi za sheria. Yesu anasema ya kwamba nimekuja kuwafungua waliokuwa wamefungwa. Haleluya, watoto wa Mungu.
Amen.
Hiyo reference yake ya kufungwa, kitabu cha Matendo ya Mitume 15 kuanzia mstari wa 17 mpaka 21.
Matendo ya
Matendo ya Mitume 15 17 mpaka 21. Utaona Paulo akielezewa, hata ukianzia mstari wa 7 ndio mzuri. Katika ile historia utaona anasema ya kwamba mbona sisi tuwafunge hawa watu na sheria ambazo mababu zetu walishindwa kuziwekwa, tunawawekea kongwa. Kwa sababu hiyo Yesu amekuja kuwatangazia kufunguliwa kwao kwa njia ya neema yake. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ndiyo neema. Anasema ya kwamba utakaponipokea mimi utakuwa huru, huru kweli. So Yesu kufa kwake msalabani ilikuwa anatangaza kufunguliwa kwa wale waliokuwa wamefungwa katika Ya sheria na wawekwe huru katika njia ya neema yake. Katika kufa kwa Yesu pale msalabani, masikini wamehubiriwa Injili kwa sababu masikini wao ni wa neno. Yesu ndiye Injili, na kwa hivyo basi hawatarudi tena kuwa masikini. Ndugu zangu na dada zangu, katika Jumapili kama ya sasa ni Jumapili unapaswa kuandika na kusoma Biblia yako ili ukafundishe mtu mwingine. Tumekuja hapa ili tuweze kufundishana neno, ili unapotoka uende basi ukafundishe jirani yako, ukafundishe dada yako, fundisha mama yako, fundisha ndugu yako na jirani hilo neno. Kitabu cha Matendo ya Mitume 15 mstari, hebu soma wa 21.
17:21. 17:21.
Soma
21.
17:21.
kitabu cha Matendo ya Mitume 15 mstari wa 17 mpaka 21.
Ili wanadamu waliosalia wamtafute Bwana, na mataifa yote ambao jina langu limetajwa kwao,
Limetajwa kwao, asema Bwana.
asema Bwana,
Aha.
ajulishaye hayo tangu milele.
Mhm. Mhm.
Kwa sababu hiyo mimi
Mm. Mm.
naamua hivi,
Mm. Ah.
tusiwatabishe wale waliomgeukia Mungu katika mataifa, bali tuwaandikie kwamba wajiepushe na unajisi wa sanamu na usherati na nyama zilizosongolewa na damu.
Tusiwataabishe wale waliomgeukia Mungu katika mataifa, bali tuwaandikie kwamba wajiepushe na unajisi wa sanamu. Aha. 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 Aha.
Kwa maana tangu zamani za kale Musa
Ah. Tangu zamani za kale Musa
anao watu wahubirio mambo yake katika kila mji, husomwa kila Sabato katika masinagogi.
anao watu wahubirio mambo yake katika kila mji, husomwa kila Sabato katika masinagogi. Kumbuka katika kitabu cha Luka 4, Yesu alikuwa anazungumza na watu wa sinagogi siku ya Sabato, na alikuwa anawaambia kwamba amekuja kuwatangazia kufunguliwa kwao, lakini hawakuweza kuelewa. Mtu anayeitwa mtumishi wa Mungu Paulo anakuja anawaambia ya kwamba tusiwataabishe tena hawa watu na kuwafunga na kongwa ya sheria. Hebu soma mstari wa 10.
Mstari wa 10.
Hiyo hiyo mstari wa 10.
Basi sasa mbona mnamjaribu Mungu na kuweka kongwa juu ya shingo za wanafunzi
Basi sasa mbona mnamjaribu Mungu na kuweka kongwa juu ya shingo ya wanafunzi ambalo baba zetu wala sisi hatukuweza kulichukua, bali twaamini kwamba
ambalo baba zetu wala sisi hatukuweza kulichukua, bali twaamini kwamba tutaokoka kwa neema ya Bwana Yesu.
tutaokoka kwa neema ya Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina kubwa jamani. Wakati ambapo unamjua Kristo, unaondolewa kutoka kwa kifungo cha sheria na kuwekwa katika neema yake. Ndio Yesu akawaambia katika kitabu cha Luka 4 ya kwamba mimi ndio solution. Nimekuja kufungua wafungwa kutoka kwa kifungo. Kifungo aliyokuwa anazungumzia ni kuhusu nini? Sheria. So katika msalaba, wakati Yesu alisema imeisha, aliwatoa watu kutoka kwa kifungo. Na ndio maana yake wakati alipokufa msalabani, tama ya hekalu ikatika mara mbili, kwa sababu katika hekalu ndiko sheria ilikuwa inafuatwa. Ile sanduku la sheria liko ndani ya hekalu.
Na ilipokatika akathibitisha kwamba yeye sasa ndiye upatanisho kati ya watu na Mungu, yeye kama sadaka iliyotolewa kwa ajili ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna njia ingine utakapoweza kufunguliwa kutoka kwa kifungo cha sheria isipokuwa kumpokea Kristo na neema yake. Ujue ya kwamba tunaamini tunaokolewa kwa neema. Nini? Kwa nini unaokolewa? Kwa nini unaokolewa? Kwa nini unaokolewa? Kwa neema. Hatuokolewi kwa njia ya matendo. Si kwa sababu tunakuja kanisani kila siku ya Jumamosi ama Jumapili, si kwa sababu tunajitaabisha kufanya mambo kanisani ya kwamba tumeokolewa. Ile kitu kimefanya tuokolewe ni kwa sababu ya kuwa na imani ndani ya Kristo. Tunaelewana mpaka hapo? Turudi kitabu cha Luka 4 mstari wa 18. Tumeona kufungwa na kufunguliwa ni kutoka kwa sheria. So wakati Yesu aliposema ya kwamba umekuja kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, sio wafungwa waliokuwa kwa prison, ni wafungwa waliokuwa wamefungwa kwa sheria. Yesu alikuwa anazungumza na Mafarisayo walikuwa wanatumikia sheria, na alikuwa anawaambia mimi ndio nimekuja kuwafungua, na hawakuelewa. Endelea, maandiko yanasemaje? Namba 3, amewapatia masikini ujumbe wa Injili. The same Injili akawahubiria watu wanaoitwa watu wa dini wa Farisayo, wakafunguliwa. Mtu wa tatu ni nani? Aha.
Na vipofu hupata kuona tena tena.
Na vipofu kupata kuona tena, kwa sababu wakati Adamu alipoanguka kwenye dhambi, macho ya kiroho ilifanya nini? Iliziba. Macho ya kiroho ilifanya nini? Iliziba. Na wakati macho ya kiroho ilipoziba, ikawa mwanadamu hawezi tena kuendelea kupata ufahamu wa neno ama neno la kiroho, maneno ya rohoni. Ikawa ili kama unataka kupata maneno ya rohoni ni lazima uzaliwe upya na nini? Na roho. Ndio maanake Paulo anasema katika kitabu cha Wakorintho wa pili ya kwamba sisi tulio ndani ya roho tunaona mambo ya ndani, kwa sababu macho yetu yamefunguliwa. Katika siku ile mtumishi wa Mungu Paulo alipokuwa anaenda Dameski kuenda kuangamiza watu wa Mungu, kulifanyikaje? Alipigwa na nini? Na upofu. Kama unasoma Biblia unakumbuka. So alipopigwa na upofu ni nini kiliendelea? Akawa hawezi kuona, akawa lazima ashikiliwe mkono. Mtumishi wa Mungu Anania akaambiwa, nenda, kuna mtumishi wangu ambaye ni kipofu, kwa sababu alifanywa upofu wa macho, ndio anapofunguliwa wa macho pia wa roho ufunguliwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Anania akaambiwa, ondoka uende, ninakutuma. Hebu tusome kitabu cha Matendo ya Mitume 9. I think ni mstari wa 12. Hizi aya zote ninazozitoa, jamani, unapokuja kanisani njoo na Biblia yako, ili tunaposoma pia wewe unaangalia Biblia yako kama hivyo tunavyosema ndivyo ni ukweli. 9:11 umeiona? Ah?
9:11. 9:11. Bwana
Aha.
akamwambia,
Akamwambia Anania,
simama uende zako katika njia iitwayo Nyofu,
simama uende zako katika njia iitwayo Nyofu. Aha.
ukaulize katika nyumba ya Yuda mtu aitwaye Sauli wa Tarso, maana angalia, anaomba, naye
Uulizie katika nyumba ya Yuda mtu aitwaye Sauli wa Tarso, maana angalia, anaomba, nao
amemuona mtu jina lake Anania akiingia na kumwekea mikono juu yake apate kuona tena.
amemuona mtu jina lake Anania akiingia, mikono juu yake apate kuona tena. 13.
Lakini Anania akajibu, Bwana, nimesikia habari za mtu huyu kwa watu wengi,
Lakini Anania akajibu, Bwana, nimesikia za habari za mtu huyu kwa watu wengi, ambayo
mabaya mengi aliyowatenda watakatifu wako.
mabaya mengi aliyowatenda watakatifu, akiwa kipofu. Unajua alikuwa kipofu. Kwa hivyo alikuwa anawatendea kanisa na kuwaangamiza kwa sababu alikuwa kipofu.
Alikuwa haoni.
Alikuwa haoni katika macho ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe.
Watakatifu wako
Alikuwa anawaua watakatifu kwa sababu alikuwa hana macho ya nini? Ya kiroho.
ya kiroho Yerusalemu.
Ilikuwa anatetea Musa na sheria zake. Dini ni mbaya ya kwamba mtu anaweza kuua jirani yake kwa sababu hajaweka sheria. Usicheze na dini, rafiki yangu. Ya kwamba huyu mtu hastahili kufa, hamfuati Mungu, lakini sasa anatumwa Anania. Anania anamjibu Mungu, hapana. Yule jamaa anamjua, yule jamaa ni katili sana. Ameua watu Yerusalemu, anawaua watu na kuwapea hofu watu ambao wameokoka. Ni kama wewe vile sasa tunasema uko ndani ya Yesu, mtu akwambie usiseme tena uko ndani ya Yesu, sema ya kwamba tutaenda kumuona Yesu mbinguni. Alafu akwambie usiposema hivyo tutakuua, anakuua. Alikuwa ametishia kanisa kweli. Lakini Anania akaambiwa na Mungu, nenda, wewe ndio unapaswa kumfungua macho, kwa sababu kazi ya Yesu ni kufungua watu macho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati watu ni kipofu, Yesu anawafungua nini?
Macho.
Alisema mimi nimekuja kuwapatia nini? Wale ambao ni vipofu nini? Macho waone. Hebu sikiza vile kulienda. Endelea.
Hata hapa ana amri
Aha. Ana amri
itokayo kwa wakuu wa makuhani
itokayo kwa wakuu wa makuhani.
awafunge wote
Aha. Wote.
wakuitiao jina lako, wakuitao kwa jina lako.
Aha. Waikuitao kwa jina lako. Aha.
Lakini Bwana akamwambia, nenda tu, nenda tu, kwa maana huyu ni chombo kiteule kwangu.
Lakini Bwana akamwambia, nenda, nenda tu, kwa maana huyu ni nini? Huyu ni nini?
Chombo ni chombo
Huyu ni nini? Na chombo hakiwezi kutumika bila macho. Bwana Yesu asifiwe. Chombo hichi ni changu, na hichi chombo changu hakiwezi kutumika bila nini?
bila macho.
So ni lazima uhakikishe macho imefanya nini? Imefunguliwa. Endelea.
Huyu ni chombo kiteule kwangu,
Aha. Aha.
alichukuaye jina langu mbele ya mataifa
Aha. Alichukuae jina langu. Na ndio maana yake katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza tulichotangulia kusoma inasema, Paulo anasema mimi nimetumwa kuhubiri kusulubishwa kwa nani? Kwa Yesu.
kwa Yesu.
Kwa sababu yeye alijijua yeye ni nani. Alijielewa ni kwa nini anaishi. Watu wengi ambao tuko na wao duniani hawaelewi ni kwa nini wanaishi. Mtu anaishi tu. Acha nikwambie kuna tofauti. There is a difference of living and existing. Kuna tofauti wa kuweko na kuishi. Wa mtu ambaye anayeishi ni yule ambaye ako ndani ya Kristo. Lakini mtu ambaye ako tu ni mtu ambaye hajamwamini Kristo kwa sababu hajui kesho itakuwaje. So wakati Anania anatumwa kwa mtu anayeitwa nani? Anatumwa kwa nani? Anania anatumwa kwa nani? Kwa Paulo ambaye ni Saulo.
Paulo
Sawa sawa? Hebu soma sasa mstari wake wa 15.
hapo hapo.
Aha.
Lakini Bwana akamwambia, nenda tu, kwa maana huyu ni chombo kiteule kwangu, alichukuaye jina langu.
Ah. Akamwambia nenda tu. Huyu ni chombo. Aha. Aha. 17.
Anania
Na Anania akaondoka akaenda zake,
akaenda zake, akaingia
akaingia nyumbani.
mule nyumbani.
Underline jina, akaingia nyumbani.
Tunakuja kuiangalia baada ya siku masaa dakika zijazo. Underline jina, akaingia nini? Nyumbani. Ananias aliingia kwa nini? Kwa nyumba.
Nyumba.
Aliingia wapi?
Kwa nyumba.
Endelea.
Akamwekea mikono akisema, ndugu Sauli, Bwana amenituma Yesu, yeye aliyekutokea katika njia
Akamwekea mikono akisema, ndugu Sauli, Bwana amenituma. Yesu yeye aliyekutokea katika njia,
iliyo njia
aliyekutokea katika ile njia,
njia upate kuona tena,
upate kuona tena,
ukajazwe Roho Mtakatifu.
ukajazwe. Nani amemwambia? Ni nani aliyemjia? Hebu rudia 17 vizuri. Bila Anania akaenda zake, akaingia mule ndani, mule nyumbani, akamwekea mikono akisema, ndugu Sauli, Bwana amenituma.
Anania akaenda zake, akaingia mule mule nyumbani, akamwekea mikono akisema, ndugu Sauli, Bwana amenituma Yesu, yeye aliyekutokea katika njia ile
Yesu yeye aliyekutokea njiani ile
iliyoijia upate kuona tena.
uliyoijia upate kuona tena. Nani amemtuma?
Anania.
Nani amemtuma?
Anania.
Yesu.
Amesema Anania, anasema nani amemtuma?
Yesu.
Kwa hivyo kazi ya Yesu ni kufungua watu nini?
Macho.
Macho,
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
akajazwe Roho
Akajazwa Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Malizia haya rafiki yangu. Mbona una sita?
Mara zikaanguka machoni pake vitu kama magamba, akapata kuona, akasimama, akabatizwa, akala chakula na kupata nguvu.
Aha. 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 Vitu kama magamba, akapata kuona, akasimama, akabatizwa, akala. Aha. Hebu sikiza. Anania alienda akaingia kwa nyumba. Alipoingia kwa nyumba akampata Sauli. Sauli akawekelewa mikono na nani? Na Anania. Akamjuza ya kwamba nimetumwa. Mimi ni mtumwa. Yule Bwana uliyekutana naye ndiye amenituma kukufungua macho. Akawekelea yeye mikono. Maandiko inasema alipomwekelea mikono akajazwa na Roho.
Akajazwa na Roho.
Bwana Yesu asifiwe. Alipojazwa na Roho, wakati alijazwa na Roho, maandiko inasema ya kwamba akabatizwa.
Amen.
Kumbuka alikuwa nyumbani. Je, kunaweza kuwa na maji ya kubatiza ndani ya nyumba?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ubatizo unaozungumziwa hapa ni ubatizo wa kumkubali Kristo.
Amen.
So wakati Yesu alikuwa msalabani, maandiko inatuambia kwamba tulizikwa pamoja naye katika ubatizo. So kubatizwa ndani ya Kristo ndio kufunguliwa macho ya kiroho na ya kimwili. Sijui kama unanielewa kanisa.
Amen.
So kwa sababu Anania alimfungua mtu anayeitwa nani? Akamfungua nini? Akamfungua macho kwa njia ya kumwekelea mikono, alafu akaweza kuondoka vitu kwa macho, zinakaa ngozi zikaanguka chini. Maandiko inasema ya kwamba naye akabatizwa. Nani alibatizwa?
Sauli
Sauli.
Na alikuwa ndani ya nini?
ya nyumba.
Nyumba.
Swali. Ndani ya nyumba kulikuwa na mto. Ubatizo unaozungumziwa hapo sio ubatizo wa maji, ni ubatizo wa Roho.
Wa Roho Mtakatifu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati ambapo umezaliwa ndani ya Kristo, wakati umemkubali Kristo kama Mwokozi wa maisha yako, hiyo ndiyo kubatizwa. Hebu tufanye reference ya ubatizo huo katika kitabu cha Warumi 6 mstari wa 4. Unajua kanisa limekuwa likibeba ikibeba mafundisho ya Yohana kwa muda mwingi. Mahali popote pameandikwa ubatizo, watu wanafikiria ni maji. Hebu tusomee kitabu cha Warumi 6 mstari wa 4. Msomaji,
Warumi.
Warumi 6 mstari wa 4. Kama hauna nitasoma Kiingereza. Maandiko yanasema ya kwamba therefore we are buried with him by baptism.
Amen.
4. Kitabu cha Warumi 6:4.
Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake.
Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti. Ubatizo ni katika mauti. Kwa hivyo basi, wakati Sauli alisikia habari za Yesu akabatizwa katika mauti yake. Kwa hivyo basi akafunguliwa upofu wa roho na upofu wa macho, akamuona Kristo. Na huyo mtumishi wa Mungu ndiye ametuandikia ufunuo zaidi kumhusu Kristo katika vitabu zake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Therefore we are buried with him by baptism. Hebu endelea katika hiyo aya kwa Kiswahili. Into death. Tumezikwa pamoja na Kristo
Alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo sisi tunaenenda katika upya wa uzima.
alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba. Hivyo hivyo sisi tunaenenda katika upya wa uzima. Ni nini inakufanya uenende kwa njia ya upya wa uzima? Ni kwa sababu umebatizwa katika mauti, si katika maji. Kama umeangalia hiyo basi vizuri, inasema katika mauti.
Amen.
So ubatizo ambao kila mtu duniani ni lazima abatizwe nao ndio aingie katika umilele ni katika ubatizo wa mauti ya Kristo,
Amen.
sio ubatizo wa maji. So wakati Yesu alikufa pale msalabani, alisema ya kwamba ndugu zangu na dada zangu, nimekuja kufa msalabani ili nikufe pamoja na wewe, nizikwe pamoja na wewe, nifufuke pamoja na wewe, ndio upofu wa macho na wa kimwili uondolewe.
Amen.
So kufa kwa Yesu msalabani ilikuwa ni kwa ajili yako, si kwa ajili yake.
Mm.
Yesu hakuwa na dhambi ya kulipia yake mwenyewe. Maandiko inatuambia katika kitabu cha Wakorintho wa pili 5:21 ya kwamba Yesu alifanyika dhambi ili afe kama dhambi na sisi tufanyike watakatifu wa Mungu. Sisi ni watakatifu kwa sababu pale msalabani Yesu alichukua asili yetu na sisi tukachukua asili yake. Upofu wetu wa kimwili, upofu wa kiroho ukaondolewa. Ndio maana yake akawaambia, mimi nimekuja kuwatangazia vipofu kuona tena. Vipofu ambao wamekuja kuona tena ni wakati unapoingia ndani ya Kristo, unabatizwa pamoja na Kristo, unamuona Kristo, wewe unakuwa mtakatifu wa Mungu, unaacha kujiona kama mwenye dhambi. Upofu huo unakuondoka na unaanza kuona wewe ni mtakatifu wa Mungu ndani ya Kristo.
Amen.
Lakini mtu kipofu hata maombi itakwambia. Mtu ambaye ni kipofu hata maombi itakwambia, hauhitaji kuambiwa. Baba, nimekuja mbele zako, ulikuwa wapi? Haleluya, watu wa Mungu. Ingekuwa mimi ndio Mungu ningemuuliza Baba, umekuwa wapi kwa wiki mzima? Baba, ninakuja mbele zako, umekuwa wapi? Mimi ni mwenye dhambi. Nani alikuambia? Kwa sababu maombi yenyewe inakuambia huyo mtu ni kipofu, hajasoma Biblia akaelewa yeye ni mtakatifu wa Mungu. Wakati uliokoka ulibadilishwa jina, ukaacha kuitwa mwenye dhambi, sasa unaitwa mtakatifu wa Mungu kwa sababu ya msalaba.
Amen.
Ni kama tunaelewana na watu wa Mungu.
Amen.
Na ndio maana yake tuko hapa katika mji wa Kilifi kukuweza kukufundisha ili ujione ndani ya Kristo. Wakati wowote unapojitazama, jitazame ndani ya Kristo.
Unapojitazama ndani ya Kristo, tulisema ya kwamba kuna vitu viliondolewa. Kizingiti iliyokuwa imeweka utofauti kati ya Wayahudi na watu wa mataifa iliondolewa, tukaingia ndani ya Kristo, zote tunaitwa wana wa Mungu. Ndani ya Kristo hakuna Myahudi, hakuna Myunani, hakuna mwanamke, hakuna mwanamke, zote tunaitwa wana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni lazima tufike katika hali ya kujiona. Turudi katika kitabu cha Luka tusikie pointi ya 4 inasema Yesu alikuja kufanya nini. Luka 4 mstari wa 18. Tumeangalia masikini, tumeangalia wafungwa kufunguliwa, tumeangalia vipofu. Sasa tuko wanne. Mtu wanne alikuwa ni nani? Kitabu cha Luka 4 mstari wa 18.
18.
Aha.
Roho wa Bwana yu juu yangu,
Aha, endelea kusoma sasa tuingie mtu wa nne.
kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri masikini habari njema.
Kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema.
Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena,
Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao na vipofu kupata kuona tena. Kwa sababu walikuwa wanaona, lakini sasa lazima waone tena.
waone tena,
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wakati Adamu alipokuwa kabla ya dhambi alikuwa anaona, lakini wakati alipokufa kiroho akaacha kuona. Yesu amekuja kumtangazia kuona tena. Kuona tena ni kuingia ndani ya Kristo na kuzikwa pamoja naye katika mauti yake. Endelea.
kuwaacha huru waliosetwa,
Kuwaacha huru waliosetwa na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa.
na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa.
Hebu sikiza. Wale waliosetwa wametangaziwa kufanya nini?
Kufunguliwa,
Kufunguliwa kwao,
Kufunguliwa. Kusetwa ni nini?
kufungwa, kufungwa.
Ha? Waliosetwa.
kufungwa
Kusetwa ni kufungwa.
waliosetwa
Waliokuwa wamesetwa katika Agano la Kale, watu ambao waliokuwa wana shida kama wamama walikuwa wanatengwa mbali. Sheria ilikuwa inasema ya kwamba mtu ambaye ana shida ya hedhi, ama uko na mama ako na hedhi, ama wewe ni uko na ukoma, unasetwa, unatengwa, unawekwa mbali. Sheria hizo zinawafunga. Yesu alipokuja amesema ya kwamba nimekuja kuwatangazia kufanya nini? Kufunguliwa.
Wow.
wao.
So Yesu amedeal na sheria 10 na akadeal na sheria za Musa.
Amen.
Sheria za Musa zilikuwa 603 zilizokuwa zinaseta watu na kutenga watu nje na kuwafunga nazo.
Mm.
Naye Yesu amewatangazia urejesho. Yesu amekuja kuwaleta watu wote ndani yake. Haleluya, watoto wa Mungu.
Amen.
Yesu hakukuja kuwatenga watu, amekuja kuwaleta watu wote ndani yake.
Amen.
Kitabu cha Wakolosai 1:15. Hebu sikiza hii katika reference hiyo,
Kolosai 1
mstari wa 15. Aha. Soma. Unajua hakuna kitu kizuri kama kujua maandiko. Hakuna kitu kizuri kama kusoma maandiko yako mwenyewe unajisomea. Hakuna mtu atakulaghai duniani. Hakuna mtu atakwambia ni lazima utoe pesa za utakaso, ya kwamba kwa sababu kwenu kuko na shida gani lazima ukuje utolewe sadaka ya kuweza kuoshwa. Unahitaji sadaka ya kuoshwa. Lazima ukuje na kondoo, sijui ukuje na mbuzi, sijui uletee mchungaji nini ili uoshwe. Damu ya Yesu imeyaweza yote. Hebu sikiza vile Yesu anasema kitabu cha Wakolosai 1:15.
1:15.
Aha. Huyo Yesu tunayemzungumzia ni nani? Soma Wakolosai 1:15.
Hebu nikusomee kwa Kiingereza inasema hivi. Inasema ya kwamba who is the image of the invisible God, the firstborn of every creature. Yesu ni sura halisi ya Mungu. Nje ya Yesu hakuna sura ya Mungu.
Naye
Naye Yesu ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote.
mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote,
Yesu ni sura ya Mungu. Yesu ambaye tunayemzungumzia amekuja kuwaweka watu huru, amekuja kuwaondolea upofu, amekuja kuwaleta pamoja. Ni Mungu.
Amen.
Haleluya, watoto wa Mungu. Huyo Yesu ni nani?
Ni Mungu
Ni Mungu. Endelea. 16. For by him were all things created that are in heaven and that are on earth. Kiswahili? Kwa kuwa
wa
Katika yeye
katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi.
vitu vyote vilivyo mbinguni na vilivyo juu na ya nchi,
Vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana,
vinavyoonekana, ikiwa ni viti
ikiwa ni viti vya enzi
vya enzi au
au usultani,
tani
au enzi au
au enzi
mamlaka
au mamlaka, vitu vyote viliumbwa
vitu vyote kwa njia yake,
kwa ajili yake.
kwa njia yake.
kwa njia yake.
Sasa hapo kwa Kiingereza, hapo kwa Kiswahili imetoa, inasema all things were created by him and for him. Vitu vyote viliumbwa kwa ajili yake na kwa yeye. So vitu vyote vilivyo duniani, vinavyoonekana na vile visivyoonekana, vyote viliumbwa kwa ajili yake. Na ndio maanake Yesu alipokuwa msalabani alijichukulia usultani wa kiroho na wa vitu vinavyoonekana, vyote vikawa chini yake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
So kufa kwa Yesu msalabani ilikuwa ni kumkanyanga shetani na kumuondoa katika mamlaka. Shetani hana nguvu. Shetani ameshindwa. So wakati Yesu alipokuwa pale msalabani, alimkanyanga shetani akamuondoa katika kiti.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Hebu sikiza kitabu cha Waebrania 2 mstari wa 4. Na believe hiyo itatusaidia ndio uelewe. Waebrania 2 mstari wa 4 kama sijakosea.
Waebrania
Soma mstari wa 8.
2:8.
Na mlisomee kwa haraka jamani. Kitabu cha Waebrania 2:8.
Ibrania 2:8.
Inasema kwa Kiingereza, thou hast put all things in subjection and under his feet. Yesu aliweka vitu vyote chini ya miguu yake. 8 kwa Kiswahili.
Umeweka vitu vyote chini ya nyayo zake, kwa maana katika kuweka vitu vyote chini yake
Umeweka vitu vyote chini ya nyayo zake. Kwa maana hakusaza
hakusaza kitu kisichowekwa chini yake.
kisichowekwa. Swali, watu hufikiria wao ndio wanashika anga. Yesu hakushika. Tunashika anga za Kilifi, tunashika anga na kuziweka chini. Maandiko inasema ya kwamba hakusaza.
Hakusaza.
Amen.
Ama Biblia yako inasemaje? Hebu soma tena.
Kwa maana katika kuweka vitu vyote chini yake hakusaza kitu chochote kisichowekwa chini yake.
Kwa maana katika kuweka vitu vyote chini yake hakusaza kitu chochote kisichowekwa chini yake. Yesu hakukubakishia kazi ya kufanya. Yesu alimaliza kazi yote na akaweka kila kitu chini ya miguu yake. Hii mambo ya kwenda kwa kesha na kukanyanga watu na kusema unachukua ngome na kushika, kama Yesu hakuweza, wewe huwezi.
Amen.
Hatukutuma tukavunje ngome, hatukutuma tukakanyange wachawi na kuwaua, hatukutuma kuangamiza maadui. Sisi tumetumwa kuwahubiria watu habari njema ya kwamba Yesu ameweka kila kitu chini ya miguu yake.
Amen.
Kazi yetu ni kuingia ndani ya Kristo na kustarehe. Hebu sikiza kwa Kiingereza. He has put all things in subjection under him, his feet. For in that put all in subjection under him, he left nothing that is not put under him. But now we see not yet all things put under him. Yesu aliweka kila kitu chini ya miguu yake na hakuna kitu alisaza.
Amen.
Ndio maana wewe unaitwa kwamba wewe ni zaidi ya mshindi, kwa sababu Yesu aliposhinda alishinda pamoja na wewe, na wewe maisha yako unaanzia katika hali ya ushindi.
Amen.
Hii mambo hauwezi kulala usiku ukiangamiza ngome sijui za Kilifi. Nani alikupotuma kazi ya kuangamiza ngome? Wewe unafikiria kuna ngome ambayo Yesu hakumaliza? Oh, kwenu ninaona mumerogwa, sijui kuna mtu anawaendea nini, leteni mbuzi hapa ya utakaso. Wizi kanisani. Ya kwamba haya madhabahu inawasaidia, njooni mkanyange hapa na pepo zenu zote zitaachwa hapa. Hakuna kitu kama hiyo. Yesu aliweka vitu vyote chini ya miguu yake. Sisi ni zaidi ya washindi ndani ya Kristo.
Amen.
Mtu ambaye anaitwa muumini ameokoka, anaitwa kiumbe kipya ambacho hakina historia.
Amen.
Hiyo ndio kazi Yesu alifanya msalabani. Alihakikisha maisha yako ya kale yamekufa pamoja na yeye. Yeye ndiye anaishi. Ndio maana yake anasema ya kwamba mimi ni baba yenu na mimi ndiye huyo baba. Mkiwa ndani yangu, mko ndani ya Baba. Sema amen.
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 So kuwa ndani ya Kristo ni kuwa ndani ya Baba. Kuwa ndani ya Baba ni kuwa ndani ya Kristo. Hauwezi kuwatenganisha. Hivyo basi, Yesu alipokuwa msalabani ulikuwa ndani yake. Ulikuwa ndani yake alipokuwa anatundikwa msalabani. Ulikuwa ndani yake alipokuwa amezikwa. Ulikuwa ndani yake alipofufuka, na uko ndani yake sasa hivi wakati ameketi pamoja nawe katika nchi ya kiti cha enzi.
Amen.
Ndugu yangu na dada zangu, hatutazamii uzima wa milele. Uzima wa milele tunao tayari ndani ya Kristo.
Amen.
Umenisikiliza vile nimesema?
Amen.
Hatutazamii nini?
Uzima wa milele.
Hatutazamii uzima wa milele. Tulipopokea Kristo tunao uzima wa milele. Sema mimi, sema kwa nguvu, mimi ninao uzima wa milele ndani ya Kristo.
Mimi ninao uzima milele ndani ya Kristo.
Mtu yote anakuambia Yesu akija utapata uzima wa milele, mwambie hapana. Saa hizi ninaishi katika uzima wa milele.
Amen.
Nilipoingia katika ndani ya Kristo, nilianza kuishi ndani ya umilele.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ama nataka tuangalie haya. Kitabu cha Yohana 10 mstari wa 4. Unajua ni vizuri kuwakupatia maandiko ili ya kuongelesha. Yohana 10, huyo ni Yesu anazungumza, mstari wa 4.
Yohana 10.
Mstari wa 4.
Awatoapo nje Kondoo wake wote huwatangulia, na wale kondoo humfuata.
Aha. Humfuata. Mstari wa 10. Mstari wa 9 na 10.
Mstari wa 9 na 10.
Mimi ndio ule mlango.
Mimi ndimi mlango. Mtu akiingia
Mtu akiingia kwa mimi
kwa mimi ataokoka. Ataokoka. Ataokoka.
Mtu, haijasema watu, imesema mtu, kwa sababu wokovu ni personal decision.
Mtu. Mtu.
Amen.
Amen.
Wokovu ni kuhusu wewe uamue, si familia yako ikuamulie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna mtu atakuamulia kuokoka, ni wewe mwenyewe. Maandiko yanasema mtu
Akiingia
kwa nani?
Mlangoni.
Mlangoni, ambaye ni Yesu.
Mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka.
Kwa mimi Ataokoka.
Ataingia na kutoka, naye atapata malisho.
Naye atapata nini?
Malisho.
Mahali popote pana Yesu pana malisho mazuri.
Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu.
Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu.
Mimi nalikuja ili wawe na uzima.
Mimi Kristo nalikuja ili wawe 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 wawe.
Na uzima. Na uzima. Na uzima.
So kuwa ndani ya Yesu ni kuwa na uzima wa milele,
Kisha wawe nao
kisha wawe nao
tele.
So wakati unapookoka umeingia ndani ya uzima, hautazamii uzima, na ili uwe nao milele. Sikiza, uzima wa milele sio wa muda mfupi. Ndio maana yake unaitwa uzima wa milele. Milele inamaanisha haina mwisho. Hii ina maana ya kwamba unapookoka, kile kazi iliyofanywa na Yesu msalabani, alikuingiza katika umilele ambaye ni yeye na hauwezi kupoteza.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi kupoteza uzima uliopata kwa njia ya Yesu.
Amen.
Lakini uzima uliopata kwa njia ya dini utapoteza. Utaanguka. Watakuwa nakwambia ndugu, umeanguka siku hizi. Hata